There is a goal that has been set. So if we have to finish strong, we must focus on the goal. That is the hard truth. That is the hard truth. That for those things to come to pass, there must be someone making a decision somewhere deliberately, hearing from the Lord, and then you let God do. By the way, hata ukikosa kutoa itafanyika. Hapo hamjasema amen. Because there is a God I trust. Tutoke kwa hiyo ya kutoa. Ninasema nini? Did you have things that you wanted God to do in 2025? I'm asking you. Wewe unatembea mwaka tu unaisha bila mpango. Mwezi inaisha bila mpango. I'm asking you. You come from ministry without something that you have put in agreement with God. You need to ambia Mungu, nisaidie nikaze mwendo kidogo so that I accomplish what you want me to accomplish, because there is a goal. But friends, tumetazama vitu tofauti, tukaharibu nguvu zetu. Na hii usikize vizuri, tukaharibu wakati wetu tukifanya mambo ambayo tunafikiri inatusaidia, lakini ni ya kutupotosha ili tusitembee katika mede iliyowekwa mbele zetu. Na nikasema kuna mbwa ambazo ukichukua tu mawe ugonge, mbwa wengine ubweka hata nguo tu limeanikwa likipigwa na upepo wanabweka. Some of the dogs, umesimama upige mawe, they are not dogs that deserve your stones. Na umesimama hapo unatafuta mawe ugonge mbwa akimbie, lakini hata miti ikipigwa na upepo akisikia sauti sauti anabweka. You have wasted your time on things that God has not intended you to be there to waste your precious time, your resources, your ideas. Mungu anauliza, hizo hatua umesimama hapo, ungetembea zingine 5 6 kwa ajili ya maisha yako, kuboresha biashara, kuboresha huduma na mambo mengine. Please wake up and focus on the goal.